Akizungumza mgeni rasmi katika hafla hiyo iliyofanyika katika hospitali ya Urban Care huko Fumba Town, Dr. Ramadhan Mikidadi Suleiman ambaye ni dokta dhamana wa wilaya ya Magharibi B amesema kuwa suala la kuchangia damu salama ni muhimu kwa kuokoa maisha wanaotaka kujifungua, wanaopata ajali pamoja na wanaofanyiwa upasuaji.
Damu ni muhimu sana katika tiba ya binadamu, hasa wamama wakati wanapojifungua ama wale wanaofanyiwa upasuaji, lakini pia kuna makundi ambao huwa wanapata ajali na huwa wanakuwa na mahitaji makubwa zaidi ya damu. Na kwa kweli kwa sasa hivi tuko vizuri, lakini kama mnavyojua sasa hivi kwa miezi yetu hii tayari tumeingia mwezi wa Rajab ama mfunguo 10, tunakaribia mwezi wa Ramadhani. Na changamoto kubwa ya upatikanaji wa damu kwa kweli inakuwa ni kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo niwapongeze sana Urban Care kwa kuleta hili bonanza kwa ajili ya kuchangia damu, na nategemea damu hizi kwa kweli zitakuwa msaada mkubwa sana kwa kipindi hichi, lakini pia litaondoa tatizo la upungufu wa damu katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani.
Naye msaidizi afisa uhamasishaji ndugu Ibrahim Mwinyi Talib amesema kuwa kuna faida za kiafya ambazo mchangiaji wa damu huwa anazipata pale ambapo atachangia damu, lakini pia kupatiwa kadi ya uwanachama ya kuchangia damu ambayo itamsaidia yeye pamoja na watu waliomzunguka.
Hiyo anapochangia damu, faida moja ni kwamba yeye anapata tiba. Yeye anapata tiba. Anapochangia damu ni kwamba anajitibu yeye mwenyewe, ambayo tunaita ni treatment without medicine. Tumezoea kikawaida mtu ili awe mgonjwa ni mpaka apatiwe bed rest, kwa maana alazwe. Lakini tunao wagonjwa wengi ambao wanatembea kwa sababu tu damu imekithiri mwilini. Hiyo ndi miongoni mwa faida kubwa. Faida nyingine ni kadi ya wanachama unaweza ukatumia kwa baba yako mzazi, mama yako mzazi, mkeo ama wake zako, mumeo ama watoto wako. Na kuna wakati wanawaambia dada zangu hata waume zako. Ni kauli tata kidogo, lakini tunamaanisha kwamba in case umeolewa na ni mchangiaji damu, labda riski ikaisha ukaachika, yule mume atakayekuoa tena atatumia kadi yako ile ile kwenye swala zima la uchangiaji damu endapo kuna upungufu wa damu mwilini kwa hao watu uliowataja.
Nao wachangiaji wa damu salama wamewahamasisha wanajamii kujitokeza katika kuchangia damu kwa wanaohitaji.
Nawashajihisha na wanafunzi wenzangu au hata jamaa zangu na ndugu zangu na wao kushiriki katika swala hili, kwa sababu unaweza ukahisi kuwa damu yako haitatumika leo, lakini kuna siku huenda akawa hata ndugu yako, jamaa yako au rafiki yako akaihitaji kwa tatizo lolote ambalo litamkabili baadaye. Hivyo nakushajihisheni katika hili swala la kuchangia damu. Asanteni.
Naitwa Nasra Said Makame, ni mwanafunzi wa kutoka chuo cha Imperial College of Health Allied Science kiliopo njia ya Pangani Kisauni. Niliyechangia, ikitokezea mzazi wangu au ndugu zangu au watoto zangu wamepata ajali, mimi nitasaidia pia kuwachangia zile damu kutokea mimi nilipochangia. Nawahamasisha waje wachangie ili na wao waone umuhimu wa kuchangia damu endapo popote pale tatizo litakapokuja kutokea.
Kwa upande wa wadhamini wa shughuli hiyo, Urban Care Clinic amesema.
Habari, naitwa Dr. Deborah kutoka Urban Care Clinic ya Fumba Town, na leo tuko katika zoezi la kuchangia damu kwa ajili ya wahanga mbalimbali ambao wanapoteza damu mahospitalini, tukishirikiana pamoja na Zanzibar Health Promotion Unit. Karibuni sana, na tunatumaini kwamba mwitikio utaendelea kuwa mkubwa ili tuendelee kuokoa maisha ya watu wengi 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 sana. Kumbuka, damu haitengenezwi maabara, damu inachangiwa. Kwa hiyo ni mimi na wewe, ni jukumu letu la kusaidia watu wengine pia.
Moja kwa moja tukaelekea hospitali ya mkoa ya Lumumba kusikiliza ni kwa vipi hospitali hiyo ina mahitaji ya damu salama.
Damu, kwa sababu ukiangalia hii ni specialized hospital, maana yake huduma kama za operation kubwa ni huduma za kila siku. Kwa hiyo kwa msingi hiyo mahitaji ya damu kwa hospitali hii ni uhitaji mkubwa sana, ijapokuwa kuna changamoto kadha wa kadha, mojawapo ni upatikanaji wake wa damu, na hata wenye upatikanaji pia aina ya damu, makundi yale ya damu unaweza kuta kama B positive zile zinasumbua kupatikana na vitu kama hivyo. Kwa kikawaida kiutaratibu ni kama wagonjwa kama 15. Hiyo ni roughly, sio ile exact.
Zoezi hilo la uchangiaji damu hufanyika kila baada ya miezi 4. Licha ya changamoto za upungufu wa damu, inaonekana kuwa na matumaini kwa hatua zinazochukuliwa na serikali na mashirika binafsi ili kuongeza uhamasishaji kwa jamii. Leila Mohamed, ZC Habari.